The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl.
Yule girl.
Yes, bado tunaendeleza mastori kibao na Mwana FA Falsafa.
Mhm.
Yeah, so FA, na kurudisha Instagram katika posti yako ya siku ya 6 ya mwezi wa 12 mwaka jana 2018, ulikuwa umevaa jinsi fulani hivi nyeusi baggy kidogo, t-shirt fulani hivi ya black again, long sleeve, ina kama brown kwenye mikono hivi, then umekaa kwenye gari nyekundu ina mistari fulani hivi mieusi.
Yes.
Caption yako ndo hii ambayo inaniletea ili swali langu hapa. Ulisema, "My next season is going to cause some people to wish they had treated me better in my now season.
Better now season.
Best believe it." Ni kama vile kuna wana ambao wangetamani kuwa walinifanyia poa kwa sasa.
Kwa sasa, kwa sababu season yangu inayokuja itakuwa noma. Nafikiri ni zile zile tu za kufundisha na ku keep people in check kwamba bana, treat people fair, kwa sababu huwezi kujua watakuwa nani kwenye their next season.
No man. Next move.
Kwa hiyo hiyo ndo ilikuwa hivyo, haikuwa na maana kwamba kuna mtu yote alinikera wala nini, nilikuwa poa tu, sikuwa na noma yoyote.
Oh yeah. Again, ngoma yako hii ya Uendelea Tu pamoja na the video, Hanscana the director alisema kwamba imechukua miezi 6 kuiandaa.
Yep.
Kitu gani ambacho mlikuwa mnakitafuta mpaka imechukua muda wote huo?
Ubishi wangu tu. Mimi ni perfectionist, kwa hiyo atakuja na maandishi, bana, hii tunataka tufanye hivi, tufanye hivi, ananiandikia, naambia ngoja nitakujibu kesho, ngoja nisome. Somi kesho yake, nakaa wiki nzima na tafakari, baadaye namwambia hii inabidi iwe hii, geuza, anabadilisha, labda anaweka mpaka ilivyokuja kwa kiwango changu. Kanitumia sana hizo scene zote, nataka scene hii, scene hii, namwambia scene hii iko kwenye video fulani sitaki, scene hii imefanana na video fulani sitaki, hii sitaki, zile za kuweka watoto wa kike na miguu wazi sana nini sitaki, kuweka binti anisogelee karibu yangu aniguse sitaki, sijui nini nini sitaki. Kwa hiyo tukafika mahali kwamba video nzima concept ilibaki, lakini kila kitu almost kilichokuja kwanza kilibadilika kwa sababu ya nenda rudi zangu.
Mkasi mkubwa. Oh yeah. Yeah.
Na ni vile vile najaribu kufanya kwa namna ambayo itakuwa inaakisi age yangu, inaakisi heshima ambayo najaribu kujiwekea kwangu na kwa jamii kwa ujumla. Humuoni Jay-Z akifanya video sasa hivi watoto wa kike wanamninginia ninginia, hamna hicho kitu sasa hivi. Back then kwenye I'm a hustler baby ulikuwa unaona watoto wananing'inia ninginia, lakini age ilikuwa inaruhusu vile vile same. Sasa hivi huwezi kuona hivyo vitu vinatokea tena, na kwa hiyo sidhani kama ni concept inayoeleweka kirahisi sana kwa madirector. Lazima wanajua kuna mlengo fulani watu ndo wanataka kuangalia video za namna hiyo. Kwa hiyo ukifika mahali unawarekebishia kidogo, inakuwa lazima mbishane bishane, lakini uzuri Hanscana muelewa sana.
Yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kizazi, unachokiongea hapa kinaweza kikawa kinahusiana na line yako ya ngoma yako Wewe Endelea Tu, sekunde 47, unasema miruzi mingi na kubwa la mbwa sipotei. Ndio hiyo kwamba wami direction licha ya miruzi mingi, labda sound ina change, vinakuja vitu vipya, vinakuja mambo mengi, lakini again bado unafanya vile vile.
Yeah. Yes. Yeah, hiyo line inazungumzia vision ambayo unatakiwa kuwa nayo. Yaani unatakiwa watu wakupigie. So unajua methali inasema miluzi mingi hupoteza mbwa. Sasa mimi ni kubwa la mbwa kiasi kwamba nishasikia miluzi mingi ikawa inaniumbisha umbisha, kwa hiyo kubwa la mbwa sasa hivi sipotei. Vision ni hii, ni hii. Eyes on the prize.
I like that.
Okay.
Yeah.
I like that.
Sawa, FA amekuwa ni moja kati ya wadau wakubwa sana wa muziki. I mean mpira. Namaanisha mpira. Yes, umekuwa mdau mkubwa na shabiki mkubwa pia wa mpira. Na umekuwa ni moja kati ya watu ambao mmekuwa unahamasisha sana pindi inapokuja kwenye swala zima la uzalendo kwenye timu yetu ya Taifa Stars. Nakumbuka miezi kadhaa nyuma, FA alitajwa kama moja kati ya wajumbe wa Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Na watu wamekuwa wanaona pia FA amekuwa sana kwenye uhamasishaji wa hiyo timu ya taifa, mpira na nini, lakini hajakuwa akionekana sana kwenye upande wa muziki, which ni sanaa pia. So as long as leo FA yuko hapa, anaweza akatuambia au akatueleza kwa uchache pia kuhusiana na issue yake yeye kama mwakilishi au mjumbe wa Baraza la Sanaa la Taifa.
Kimsingi kazi inayonipeleka kwenye bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa, kama ambavyo unajua bodi kazi yake ni kusimamia utendaji wa iko chombo.
Kwa hiyo mimi sifanyi kazi BASATA, silipwi mshahara wa serikali, na sio kazi yangu kushughulika na shughuli za utendaji za siku hadi siku za Baraza la Sanaa la Taifa.
Mhm. Oh yeah.
Kazi yangu ni kuhakikisha unatengenezea strategies na long term plan ya baraza, vision ambayo baraza inataka kulichukua. Kwa hiyo baraza linatengeneza misingi yake kwamba bwana, mwaka wa fedha huu tunataka tufanye hiki na hiki na hiki. Tunaomba bajeti hii kwa serikali. Fedha za mwaka jana zimetumika hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hiko ndo tunachoenda kufanya, kukisimamia. Fedha zimetumika sawa sawa, mipango yenu inaakisi haja halisi zilizoko kwenye sanaa na namna ambavyo mlishughulikia labda changamoto zilizoko kwenye sanaa na vitu vingi ambavyo mlitakiwa kuvifanya mmefanya sawa sawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri watu walikuwa wana misinterpret Baraza la Sanaa, wimbo ukifungiwa wanakuja kina Mwana FA wamefungia.
Mm.
Sio kazi yangu, mimi siwezi kudili na vitu hivyo.
Uh-huh.
Ingekuwa hiari yangu, hakuna wimbo ambao ungeweza kufungiwa, ingekuwa mimi nina nguvu hizo.
Mhm. Oh yeah.
Mhm.
Mhm.
Lakini pengine mimi naweza kuwabana watendaji wa baraza mpaka katibu mkuu, kwa sababu kuna mahali anasoma ripoti, mimi nasikiliza, naweza nikaibishia bana,
Mhm.
Oh.
hii haiwi hivi na haiwezi kupita kama sijakubaliana nayo kama mjumbe wa bodi.
Oh yeah.
Oh yeah.
Mhm.
Lakini tengeneza harmony, kwa sababu hutaki kufanya maisha yao yawe magumu na unajua wapo kwa ajili gani.
Mhm.
Kusimamia pamoja na mambo mengine, utamaduni wa Mtanzania hauharibiwi na sanaa. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho anakifanya kiko nje ya sheria ambacho mimi nitakubali kiende, of course, lakini siwezi kuingilia namna ambavyo wanataka kuvishughulikia vitu vyao.
Yes. Mhm.
Wao wataamua wenyewe na sio lawama zangu.
Yeah,
Oh yeah.
Yes.
okay.
Kizazi kabisa. Hapo hapo katika issue ya sanaa, baraza na vitu vya namna hiyo na wadau wote kwa ujumla as far as kiwanda kinahusika. Kulikuwa kuna malalamiko kadhaa kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo Beyonce alikuja na albamu yake ya The Lion King, ikawa inaonekana kwa nini kachukua wasanii wa South Africa na Nigeria, actually West Africa na South Africa, na hajashirikishwa msanii hata mmoja wa Afrika Mashariki. Kwa uelewa wako na jinsi ambavyo unafuatilia mambo, wewe unaweza ukadhani issue labda ni nini na jinsi ambavyo watu walivyokuwa wakiongea vile ina impact kiasi gani?
Sijui maamuzi ya Beyonce na watu wake yalikuwa yametokana na nini, lakini kuna sababu mbili ambazo mimi naweza kuziona.
Mhm. Mhm.
Ya kwanza ni pengine uwezo wetu ni mdogo kuliko ambavyo tunaamini, kwa hiyo hatukufit kuingia kwenye hiyo album, kwa sababu kuna watu kama Davido wametuma nyimbo zao pia zimekataliwa, zimedundishwa, ujue.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ushafahamu, kwa sababu ya definitely uwezo, labda Beyonce na watu wake hawakupenda hizo kazi ambazo Davido alikuwa ametuma. Fair enough, wao wanachagua wanachotaka.
Mhm.
La pili ni pengine numbers, biashara.
Mhm.
Pengine sisi tuna namba zetu tunazipikapika na nini wakati mwingine, na kwamba population kwa mfano ya Afrika Magharibi, wa Nigeria especially, ni karibia milioni 180.
Mhm.
Kwa hiyo Beyonce ana uhakika kuuza kwenye nchi ambayo hata kama Afrika nzima hamtanunua, kuna population ambayo iko zaidi ya nusu ya population ya Marekani.
Mhm.
Yuko vizuri tu, yani hata wengine msipodili. Kwa hiyo pengine walikuwa wanaiangalia kibiashara, wanataka kuuza, kwa hiyo akaamua kudili na soko la Nigeria peke yake.
Mhm.
Na soko la Nigeria unaweza kuona soko la Nigeria limefika Afrika nzima. Kwa hiyo akajua huku na huku nitaokota, lakini acha nidili na Nigeria.
Oh yeah.
Any of the reasons, na zote yuko sahihi, anaweza kuamua anavyotaka. Hii ni albamu yake.
Oh yeah. As far as industry yetu inahusika, labda unadhani nini sasa kibadilike?
Nafikiri industry yetu haikuanza hapa Umi.
Mm.
Industry yetu haikuanza hapa. Mahali tulipofika sio pa kubeza, kusema kweli, na nguvu nyingi zimetumika, watu wamefanya sacrifices nyingi kuifikisha ilipo.
Mhm. Yeah.
Nafikiri direction tulionayo sio mbaya, kuna vitu vichache tu vinaweza kurekebishwa hapa na pale, lakini sio vitu ambavyo viko constant.
Mhm.
Wakati mwingine unaweza kufanya kila kitu sahihi na matokeo yasije sahihi vile vile, kama unajua.
Oh yeah.
Kwa hiyo I don't know, tuone tu tunateleza wapi, kwa nini inakuwa inavyokuwa, na turekebishe kwa mujibu wa fikra na uwezo wetu unavyoturuhusu.
I like that.
What up, what up?
Yes, FA, ngoma yako ya Dume Suruali ilitumika kutunga mtihani wa chuo kikuu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, UD.
Kweli?
Yes, swali la group 6. Hujawahi kukutana nayo hii?
Billahi rasuli, huyo ndo unaniambia wewe.
Ndio hii sasa nakwambia. Na hii hapa Ilikuwa ni katika swali la group 6, wakawa wanauliza, using one of the theories of gender, analyze the lyrics and videos of the following Bongo Flava songs and how they reinforce or challenge patriarch. So kulikuwa kuna maswali yale, I mean majibu ya A, B, C, D. So katika jibu la D hapa, of course ilikuwa ngoma nyingi zimeingia, D ilikuwepo Dume Suruali. Hatua kama hiyo unaichukuliaje?
Ni hatua katika mwelekeo sahihi. Unajua mahali hatujafika ambako tulikuwa tunataka. Mimi mfano wangu ni kwamba kama unafikiri Bongo Flava imekubalika moja kwa moja, jiulize kichwani kwako ni wazee wangapi wa kawaida tu wanoko wanoko wanaweza kukuruhusu msanii wa Bongo Flava kuoa mabinti zao. Utapata, sitaki unijibu. Utajua mwenyewe.
Kila mtu atafanya hesabu zake mwenyewe na atapata majibu mwenyewe.
Yes, kila mtu afanye.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mahali bado hatujapita. Lakini kimsingi ni kwamba mahali tulipotoka sio mahali tulipo. Ukifika mahali kwamba mziki ulikuwa unaonekana wa kiuni kabisa, lakini ukafika mahali unaweza kuingia katika michakato ya kitaaluma kama mitihani ya vyuo vikuu na chuo kikuu serious, sio chuo kikuu tu, chuo kikuu serious kama UDSM, ujue kama tunaelekea mahali sahihi.
Yeah. Oh yeah.
Na sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya, yani tukifika mahali wimbo wowote ukawa unaweza kutumika intellectually, maana yake tuko vizuri.
Kizazi kabisa.
Yes.
Again, wewe na Ommy Dimpoz mnajiita, I mean katika Instagram mna comment sana, mnajiita business gang. Kuna biashara gani ipo?
Now we buddies. Vitu vingi vinaendelea, lakini we just buddies.
Oh yeah. So kwamba kuna biashara fulani inafanyika hivi labda na nini?
Yeah, man. Nah, not yet, not yet.
Oh yeah. Style yako ya nywele ambayo nimeiona katika video ya Weendelea Tu, kama kuna kiwei fulani hivi kimejikata kidogo. Again, wewe ni mtu ambaye unamkubali sana, unamfuatilia sana Nas.
Ile ni cha usiseme, ni cha Nas Escobar moja kwa moja. Don't just say it. Yani, hata usiseme, usiseme.
Eh. Oh yeah.
Don't even say it, man.
Oh yeah.
Okay. Ukiachana na FA mwenyewe ambaye anatajwa kama moja kati ya waandishi bora kwa kipindi cha nyuma na sasa hivi pia baada ya Shaban bin Robert, na kwa mujibu wa posti yako pia ya Julai 24 ambapo ulisema kwa mtu ambaye anaweza akakosea, I mean, akabisha kuhusiana na hili basi apigane alafu utaenda kumtoa polisi. So kwa kwenye era hii ya muziki kuna mtu ambaye unamuona kweli anaweza akawa anasogelea ile nafasi ya FA kwenye uandishi na kila kitu?
Kuna waandishi wengi, lakini Majigambo ni sehemu ya fasihi, na mimi naamini hamna mwandishi kama mimi katika era yetu. Siko level za Shaban Robert, of course, Andanenga, Kandoro, lakini hao ndo mimi ningefaa kuingizwa kwenye makundi yao, sio hao walioko kwenye Bongo Flava hawa. Hamna mtu aina yangu. Na I can back it off. I can back it up, I mean, kwamba angalia watu wote topic wanazoandika, jinsi wanavyozi break down. Kama kuna mtu anaweza kuni challenge mimi jinsi ambavyo na stick na topic na tambaa nayo na natengeneza hit song at the same time, sio rahisi. Una waandishi wengi lakini wanaweza kuandika wimbo. Kuna mshikaji wangu mmoja namwambia sitaki kumtaja, atakuja kujitaja mwenyewe siku ikifika. Namwambia unajua wewe mkali sana. Lakini sasa mimi nasikiliza wimbo una mapunchline wote, napiga wow wow, wimbo ukiisha sijui ulikuwa unazungumzia nini. Yaani una punchlines tupu, lakini ni kama unafanya punchlines galore. Yaani una kijisto fulani hivi unatupa punchlines zako zote huko, lakini hakuna kitu unachozungumzia.
Unayamwaga.
Yaani wimbo hauna, yes, una hamahama, so huna kitu unachotuelekeza.
Topic inahama.
Ningefurahi kama washairi wangekuwa walimu, kuna kitu wanafundisha wakati wanafanya huo ushairi wao, ndo hasa ingekuwa washairi.
No.
Mimi shule wakati nasoma Tanga School nilikuwa naandika mashairi yale ya kina Shaban Robert, ya kina Andanenga, yale nabandika ubaoni, Malenga mtoto wa pwani, na sio hamna hata mtu alikuwa anajua ni mimi. Watu wanaenda, "Hey, bwana ile shairi zuri nini nini," watu wanangoa, anaenda kukaa nayo, lakini hamna mtu alikuwa anajua. Na mwalimu wangu wa Kiswahili Mama Saidi, Mungu ampe umri mrefu, alikuwa akitoka darasani mimi naweza kuwafundisha watu kila kitu mama alichofundisha, yani nikamuiga toka kipindi kinaanza mpaka mwisho.
I like that.
Okay.
Yes, na sio ya kwangu tu, watu niliokuwa nawasaidia kuwafundisha Kiswahili walipata A pia.
I like that. So powerful.
See, yeah man.
Nice.
So,
Yeah.
Okay. Nitakurudisha kwenye collab ambayo imetoka hivi karibuni ya kwako wewe, Ambayo umeshirikishwa na Christian Bella na AY.
Pete.
Yes. Wakati inakuwaje? Christian Bella amekuja
Relax.
Sema papa wewe.
Papai.
umeona apite. Wakati Christian Bella amekuja kuitambulisha hapa Pete, nadhani alizungumza pia sababu ambayo ilimfanya kushirikisha wewe pamoja na AY, na akasema ukitoa uwezo ambao anauona kwenu, lakini pia kwa sababu ni watu ambao mko kwenye ndoa. Na akili yangu inaniambia kwamba huenda hii ni collab ambayo imefanyika mwaka mmoja na miezi kadhaa iliyopita, kutokana na post yako ambayo ulikuwa umeiposti, ilikuwa ni Aprili nadhani Mei 14 mwaka 2018. So ni kweli kwamba hii ni collab ambayo ilifanyika mwaka mmoja na miezi kadhaa iliyopita, na why haikuweza kutoka kipindi hicho wakati ni kipindi ambacho AY hakuwa na ngoma, FA hakuwa na ngoma ambayo ipo around.
Yes, ya muda mrefu. Nafikiri yote inaenda chini kwenye mipango ya Bella kwamba alikuwa anaamua. Unajua kama artist, mimi ukiniambia nikupe album yangu leo usiku naweza, unajua.
Okay.
Oh yeah.
Yeah, so watu wanarekodi nyimbo nyingi, lakini haimaanishi kwamba zote zinatoka kesho yake. Watu wanaangalia timing, pengine wakati mnarekodi ana nyimbo nyingine 6 7 ambazo zote zinaweza kuwa singles anazo ndani, kwa hiyo anaamua jinsi anavyotaka afanye. Na collab wimbo ulikuwa wa Bella, kwa hiyo yeye ndo aliamua utatoka lini na vitu kama hivyo.
Okay.
Actually wakati anautoa nilimwambia, "Bwana Bella, umenikwaza kweli. Sasa hivi mimi nafikiria kama kutoa wimbo hivi unatoa, sasa tutafanyaje promotion ya wimbo?"
Yeah.
Kwa hiyo kitu kama hicho, na ilikuwa we had a good time doing it kwa sababu tulienda studio usiku nini, nikamwambia wewe wewe kaa tu pale, mimi nitaandika afu utaimba tu mwanangu.
Yeah. Oh yeah. So verse yote.
Kwa hiyo akakaa akawa anapiga mambo yake nini nini, nikamaliza nikaingiza, yeye akaja akapita juu, sehemu yangu ikaondolewa, yeye chini bwana.
Oh yeah.
Wow.
Na hichi ni kitu ambacho mmekifanya kwa muda mrefu sana kwenye game.
Yeah man.
Mara ya mwisho nadhani kufanya hivyo ilikuwa ni safi hiyo. Kule ndani kulikuwa kuna Banana, kulikuwa kuna Ray C, kwa maana ya AY na FA kupishana ile kuswitch.
Rahisi kupisha.
Wewe unapiga bars kadhaa, AY anakuja naye anaua na nini.
Yes.
Ni kitu ambacho mlikuwa mmemiss kufanya, ndio maana kwa Bella make practice tena.
Hakikuwa hatuja practice, hatuja kipractice sawa sawa, kwa sababu kama unavyoona haikuwa shifting. Ilikuwa ni kwamba mimi nimemaliza, sijui nimefanya line 8 na AY ikafanya line 8. Yaani ingekuwa kama tunataka kufanya ile, maanake ningekuwa nafanya mbili, anafanya mbili mbili mara nne, lakini maanake tukafanya 8 na yeye akafanya 8, lakini ile inahitaji muda kidogo, inahitaji muda, yani sio kitu rahisi rahisi sana.
Mbili mbili. Oh yeah. Oh yeah. Kizazi kabisa. Nitakurudisha kwenye ngoma yako mpya ya Uendelea Tu. Dakika ya pili sekunde ya 25 unasema ukiwa mkubwa utataka kuwa kama mimi. Shati nimevaa la jana ila gari nimebadili.
Hiyo ndo best line yangu. Swali lako ni
Hiyo line ulikuwa unaelezea nini?
na ukiboko wa wewe endelea ni kwamba wimbo mzima yani una mistari michache sana ambayo unaweza ukaichukua kama ilivyo, lakini mingine yote ni metaphorically speaking. Yani unaambiwa kitu kingine lakini kinamaanisha kitu kingine, ni lugha ya picha.
Yeah, na ndio maana nimeuliza hiyo.
Ehe, kwa hiyo umefanya vizuri kwa sababu picha ni kawaida tu kwamba mimi naweza nikarudia shati afu nimekuja jana nilikuja na hii, leo nimetoka na gari nyingine, ndinga nyingine kali zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo wewe utajua mwenyewe kama mimi sina hela ya kubadilisha shati au nimeamua tu.
Yeah.
Na hii inamaanisha kwamba sidili na vitu vidogo anymore.
I like that.
Ama big boy now. Kwa hiyo nadili na kama tunataka kuongelea mbona hujabadilisha, niulize kwa nini hujabadilisha gari, usiniulize kwa nini
You're better than that.
Sabadilisha shati.
sijabadilisha shati. Come on man.
I like that. Tunaendelea tena mbele. Napenda sana hii line. By the way, hii ni line yangu ambayo mimi naizimika sana. Wakikuuliza naendeleaje, waambie vizuri zaidi ya jana, vizuri zaidi ya wao.
Vizuri zaidi ya hutaki kujua nimeitoa wapi sasa. Fabulous aliandika kwenye Instagram yake, if they ask you how I'm doing, tell them better than yesterday, ambayo inatafsiri kama watakuuliza na naendeleaje, waambie vizuri zaidi ya nilivyokuwa naendelea jana.
Vizuri zaidi ya wao, kaendelea.
Alisema no, tell them better than them,
Than them, yeah. Zaidi ya wao.
Zaidi ya wao.
zaidi ya wao. Kwa hiyo mimi this line is dope.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi nikaiandika, lakini nikaanza ile vizuri zaidi ya wao ikaja baadaye. Kwanza ilianza wakikuuliza naendeleaje, waambie vizuri zaidi ya jana.
Zaidi ya jana, yeah.
Vizuri zaidi ya wao. Mungu ana maguvu sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwa sababu line ina maana kubwa.
Kabisa. So powerful.
Unajua maana yake wanaokuuliza sio watu tu, ni watu wanafiki ambao wanataka kujua kama naanguka. Kwa hiyo waambie bana, jamaa pale mlipomwacha hayuko tena pale, sio unaanguka.
Nendeni. Wanataka kujua kwamba ndo anaenda kupotea.
Yes. Kwa hiyo vizuri zaidi ya jana, vizuri zaidi ya wao.
Yeah. Oh yeah.
Mungu ana maguvu na ndo ameamua kwamba iwe hivi.
Kizazi sana.
Kwa hiyo line ilitoka kwa Loso.
Oh yeah, Loso. Umemention hapa Loso na ngoma yako again mpya, weendelea tu ile kama unagusa hivi kiatu umetaja tena jina lake Fabulous. Flaviana Matata, like last year, mwaka jana nadhani, alikuwa kama yuko Marekani, kuna kama party fulani ilikuwa inaendelea, then ngoma yako ya Dume Suruali, something like that, nadhani ni Dume Suruali ilikuwa inacheza, then akajisnap ile akaipeleka Twitter na Fabulous alikuwepo pale. Na wewe na Flavi mna story sana, mnapiga sana, labda aliweza kumintroduce kwa baadhi ya ngoma zako and probably kuna kitu kinatengenezwa.
Yeah, he gave me a shout out by the way. Shout out to Mwana FA.
Yeah.
Wow. Flavi mshikaji wangu sana na anajua mimi ninavyokoma na yule jamaa. Nafikiri ni mmoja ya marapa ambao wako underrated kupita kiasi.
Damn.
Watu hawamsikilizi nafikiri kwa sababu ya style na look, amekuwa checkbobu sana. Fabulous, mimi nakwambia Fabulous anavaa kuliko msanii yoyote unamjua wewe duniani.
I like that.
Watu just don't pay attention, man. Na lyrically, yani mtu akitaka nitampa nyimbo mbili tatu za Fabulous akazisikilize ndo atajua kama yule jamaa mnyama. Yani Loso noma kabisa. Na watu ambao wanakaa East Coast, kwa mfano watu wanaokaa New York, wanakwambia heshima jamaa anayopewa sio ambayo sisi tunampa. Yani sisi tunamchukulia rapa mmoja Sheikh Bob hivi, kuna makundi tunamweka Fabulous pamoja ili bisho bisho.
Bisho bisho tuna nini?
Lakini wale watu wabaya kabisa lyrically wanamheshimu. Yani Fabulous yuko kundi moja yani na kina Jada nani hivyo, watu wa namna hiyo.
Watu hao yani.
Yes, mbaya kabisa. Na nijisikie vizuri kinoma kupewa ile shout out yani.
Oh yeah. Shout out, yeah. So probably labda kuna connection, kuna kitu labda.
Hatuna mazungumzo mengine.
Oh, baada ya pale.
Tuliishia hapo hapo tu. Sijawahi kujaribu kufanya. You know me, man.
I like that. So yes.
Kwenye ngoma yako ya Kiboko Yangu unasema chochote unachotaka nimepanga kukupa. Huwezi
Kiboko yangu na Helaiti hii tunafikiri ngoma nzuri ya mapenzi zaidi. Dada.
Kiboko yangu.
Kweli? Omi?
Kwangu mimi lakini.
Omi?
Mimi. Mimi personally nayoizimika sana ni Kiboko Yangu.
Kuna watu wamenibishia, wameniambia tusifananishe Helaiti na mambo ya kijinga.
Nilijua utarudi hapa.
Kiboko Yangu.
Kiboko yangu.
Nakoma nayo sana.
Twende.
Anyways, Kiboko Yangu unasema chochote unachotaka nimepanga kukupa. Huwezi omba ndege, huwezi omba meli, una akili. Hiyo ni line actually inaweza inaenda kwa Mama Ian nyumbani. So baada ya mkwanja kuingia, aliomba kitu gani? Kwa sababu hawezi omba ndege, hawezi omba meli, ana akili.
Wife wangu don't ask for nothing, man. Wife wangu don't ask for nothing. Ataamka tu mimi nitamwambia bana fungua hiyo hapo na kadi yako hapo. Bought you a new car.
Wow.
That's what I did.
I like that.
Last year mimi nimefanya hivyo.
No, okay.
Hawezi kukwambia anataka kitu chochote. Wife wangu hawezi kukwambia hata anataka hela ya kwenda kusuka.
Nice.
Wewe utajua mwenyewe, utazika, utasafirisha.
Oh yeah.
Utajiongeza.
Unajiongeza mwenyewe. Kwa hiyo unajipima, unajiongeza mwenyewe unataka kufanya nini. Na I spoil her every now and then, man.
Oh yeah. Oh yeah.
Big time kikubwa, ki big boys.
Kizazi. Oh, ki big boys.
Wow.
Ki big boys sio hatutavaa tuna oh, umevaa blouse na t-shirt ya rangi sawa.
Na akiwa
No, I don't do it like that, man.
Yeah. You don't do it like that, yeah. Akiwa yupo kwenye kioo anajitazama, unaamka unaenda kutafuta hela. Unanijua, unanisikia unasema hivyo.
Yeah, man. Na hiyo ndo hasa. Unajua mtu aliandika kwamba mwanamke mwenye mafanikio, mwanamume mwenye mafanikio ni ambaye anaweza kutengeneza hela kuliko mahitaji ya mke wake, na mwanamke mwenye mafanikio, mwanamume mwenye mafanikio anatengeneza hela zaidi ya mahitaji ya mke wake, na mwanamke mwenye mafanikio ni yule ambaye anaweza kumpata mwanamume wa aina hiyo.
Mwenye mafanikio.
Kwa hiyo it's all about, I don't know, as much as tutataka tuiweke kwamba kuna mapenzi, lakini baada ya dhiki kununiana, sio faraji baada ya dhiki.
Oh yeah.
Kwa hiyo watu watafute. Nafikiri lengo sio kurub it kwenye uso wa mtu yoyote, lakini namna rahisi ya kudeal na relationship zao ni kuwa reasonable enough kwenye especially upande wa finances.
Oh yeah.
Yeah.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe the Playlist.
Thank you.
Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl.
Mhm.
Tunamalizia ma story story hivi ya mwisho na Mwana FA Falsafa, the fine lyricist, lakini shout out kwa AY Yesaya. Amenitext hapa anasikiliza show.
Wow.
Yeah, kizazi. Na by the way, shout out kwa kila mtu ambaye anasikiliza show na kila mtu ambaye ana comment, kila mtu ambaye ametuma SMS and stuff like that. So FA, kuna story hapa nataka tusikie kutoka kwako.
Yes sir.
Kuna project ambayo ipo kati yako wewe na P-Funk Khalfani Majani, kwa sababu katika birthday yake March 30 ulishare kumtakia birthday na ukasema najitahidi sana kutowaambia raia what we have in store for them. Time will come, enjoy your day.
Ilikuwa nafikiri ilikuwa hiyo endelea.
Oh.
Unajua alifanya Abidadi, P-Funk ndo alimix na kufanya mastering, akabadilisha kiki, alibadilisha vitu vichache vichache.
Aha.
Yes, kwa hiyo ilikuwa Machi ngapi?
Hii March 30.
P-Funk ni Pisces kama Machi 30, yes.
Yeah.
Nafikiri ilikuwa nazungumzia hiyo.
Oh yeah.
Pia tuna project nyingine mimi na P-Funk na William Mtitu ambapo tunafanya some sort of series ambayo inahusisha maisha ya msanii yani. Kwa hiyo it's a movie, a series itaenda hopefully kwa no, not biopic, new story kabisa.
Biopic or some? Ni kama biopic? Oh yeah.
Lakini tunajaribu kuelezea struggle za huyu msanii na maisha yake ya mapenzi, maisha yake ya kifamilia na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
So I hope tutaanza soon na great great ideas. Nimekaa na watu nimegundua kama tumechelewa kufanya hiki kitu, tulitakiwa kukifanya mapema sana.
Yeah. Sasa hivi bana, ukiingia maeneo kibao ya jiji la Dar es Salaam, maeneo fulani hivi unakutana na harufu nzuri nzuri tu. Wanaokipiga nao story wanakuambia vitu viko fine. Na naona unaipush kizazi kabisa, unaenda mpaka Mbagala, unaenda ndani ndani kabisa huko ndicho na hasa mwenyewe kwenda kusambaza mzigo.
Yeah man. Hakuna jiwe linachainuliwa.
Oh yeah. Yeah. So far ikoje?
Nainua mawe yetu. So far fine, inaenda vizuri na ndio maana unaona, kwa sababu lengo ilikuwa kuifanya iwe household name, ifike kila mahali, na ndo tunachofanya. Watu wanakuamini zaidi kama unaenda kuambia wenyewe. Siwezi kutoa tu afu nikawa nimekaa nyumbani na posti tu bwana Fine by Falsafa. Wakati mwingine naenda mwenyewe na najua matokeo yake na vitu vinavyotokea wakati nikienda mwenyewe.
Oh yeah.
So watu wanakuona kabisa bwana, umeindozi, umekuja mpaka huku. Sio rahisi kumkuta msanii yuko katikati, so Tandika sokoni, anajaribu kufanya biashara yake, anajaribu kufanya uchuuzi. Sasa mimi hizo nafanya hizo, hamna ucheki bobu kwenye kutafuta hela mkubwa.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes.
Na ni 5,000 bei pale pale, si ndio?
Bei ya jumla ni 4,000. Kwa hiyo bei ya rejareja, kwa sababu watu lazima waweke gapu, wengine wanasafirisha, wanafanya nini, na kwa around 5,000 6,000, inategemea na mahali gani unainunua.
Oh yeah. Oh yeah, inachezea.
Yes.
Oh yes. Na details kamili watu wanazipata kwenye ile account ya Instagram.
Akaunti ya Instagram ya Fine by Falsafa, kuna kila information ambayo inatakiwa kuwepo. Namba ziko vile vile. Natakiwa kutaja?
Kizazi kabisa. No worries man. We can do it.
Ngoja niombe na namba ni 0766 170 270, 0766 170 270 na 01 0715 170 270.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo namba ni 170 270.
100.
Unaweza kuamua 0766 au 0715.
Kizazi kabisa. Namba ni ile ile. Mzigo upo wa kutosha naona.
Namba ni ile ile. Yeah man, yeah man, yeah man.
Manake everywhere haujakata.
Everywhere mzigo hujakata, na pengine tutaanza kampeni nyingine tofauti wiki ijayo.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo tunakuja, idea ni kufanya marketing za aina tofauti tofauti. Kila mara tunakuja na concept nyingine, tunajaribu kuamsha tena ile marketing, turudishe ile hype ambayo inakuwa nayo wakati watu wakisikia kitu kwa mara ya kwanza. Na so far inaenda vizuri. Yani sikuwa nategemea kama naweza kufanya biashara namna hii na ikawa inaenda jinsi inavyoenda.
Oh yeah. Yeah.
I'm amazed na nashukuru kwa support ya kila mmoja.
Kuna mtu anaweza kawa na swali kwa sababu nilienda katika mall ya Msasani then nikaenda mall ya Mlimani City. Pale nikaziona zipo. Bei inabadilika kulingana na maeneo na nini au bei ni hiyo hiyo?
Yes, unajua sasa kwa mfano watu ambao wana duka pale Dar Free Market kwa mfano Zuri. Atakwambia mimi bwana duka langu kubwa nalipa kodi kubwa, lakini kwa hiyo lazima nipate yani sehemu yake ya difference iwe kubwa.
Utaenda kwa mtu kama SH Amon, atakwambia Zuri, atakwambia nauza 6500, SH Amon atakwambia nauza 7000 kutokana na mahali ambapo yupo. Lakini sasa uzuri ni kwamba watu wanaweza kurun namba zako vizuri. Yaani kila wiki mbili watakupigia simu, bwana tunataka kutengeneza oda nyingine, bwana tunataka oda nyingine.
Oh yeah. I like that.
TSN watakwambia bwana majengo ya kwetu, kwa hiyo sisi tunataka kuuza 5000, au Msasani Mall au ukienda Danube au wapi, vitu kama hivyo. Pugu Mall, watakwambia majengo yetu wenyewe tunaweza kuuza 5000. So far so good, kila mtu anaweza kupata, inategemea anataka kwenda ku shop wapi.
I like that.
Na mtu anaenda ku shop Dar Free Market au Mlimani City na anaenda ku shop kama TSN, kwa vyote kuna vitu vingine, kuna vitu vingi wana consider kwa nini wanaenda ku shop sehemu hizo.
Yeah.
Kwa hiyo najua hata wanakuwa tayari kwa bei ambazo wauzaji wao wanakuwa wamewatengenezea.
Yeah, I like that. Wanakutana nazo. Yeah, kizazi kabisa.
Yeah.
So kama una chochote unataka kushare kwa fans then to bless ngoma.
Niseme tu kwamba hiki ni kitu ambacho nakirudia kila mara nikiulizwa swali hilo, ni kwamba mziki haukujifikisha hapa ulipofika wenyewe. Ungekuwa kama hatupati support tunayoipata, haijalishi tungekuwa wakali kiasi gani, tungeishia kuimba bafuni, tukaenda kufanya kazi benki, ama tungeendelea kuuza machungwa Muheza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sababu wana support ndio maana tunawapa mziki na si tunatengeneza maisha yetu. Na niamini kwamba athari chanya ya mziki inamfikia kila mmoja ambaye yuko katika mzunguko. Kuna watu wanaajiriwa wengi, kazi yao hawajui hata mstari mmoja, kazi yao kuwalinda wasanii. Kuna watu wanaajiriwa kwa sababu wanajua ku DJ. Kuna watu wanaajiriwa kwa sababu wana music system ama wana kumbi za starehe ama wanapiga picha ama wanafanya nini.
Au wanapiga picha.
Kwa hiyo kuna vitu vingi. Uchumi wa mziki ni mkubwa sana kupita kwenye mstari wa wasanii tu. Kwa hiyo ukisupport, jua kuna mahali na wewe unafaidika, inakurudia.
Inakurudia.
So tuendelee kuisupport tukiangalia kwa picha kubwa zaidi kwamba tunaburudika, lakini pia tunaongeza uchumi wa Tanzania, tunauelekeza kwenye direction sahihi.
I like that. Guys, tuna sign out na Mwana FA Falsafa imekuwa ya kizazi sana leo kwenye the playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man half amazing, LilOmmy, nilikuwa nipo na Army Girl, DJ D slash 1 and 2, Pizzo kwenye kamera.
The playlist.